Baada ya saa 4 asubuhi tuangazie masuala ya usalama, ambapo baadhi ya wakazi mjini Kisumu wametoa makataa ya siku 18 kwa vitengo vya usalama kuimarisha hali ya usalama ambayo imedorora katika kaunti ya Kisumu, la sivyo waandamane. Wakazi hao wakiongozwa na wanaharakati wamewalaumu maafisa wa usalama kwa kuzembea kazini, wakisema wamesahau majukumu yao. Wanaharakati hao wamesema visa zaidi ya 10 vya wananchi kuvamiwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana vimeripotiwa chini katika kipindi cha wiki moja.
We are tired about seeing police vehicles doing three things. One, collecting bribes, which have been stated. Two, collecting bodies of people who have been attacked and killed.
We're calling upon Mr. Kithure Kindiki, the CS for Interior, to make sure that he sees to it that if he visits Kisumu, we want him to come to Kisumu specifically. Let him work on his diary so that he comes to Kisumu. And even PS Raymond Omolo, make sure that you come to Kisumu and we organize a forum, a stakeholders meeting that will bring all multi-sectorial approach that will address these matters once and for all. We cannot keep on seeing our people being brutalized each and every day while the police officers that are paid for are doing different other jobs that they are not supposed to do.
We are going back to 2014, where we were battling with the 42 brothers. Right now, we have Team Bogi. They call themselves Bogi.
Tukitoka Kisumu, huku visa vya ulemavu wa ubongo cerebral palsy vikionekana kuongezeka nchini, wadau kaunti